Tumepata points tatu muhimu ambazo zimetuweka juu tena kileleni. Goli tatu, points tatu katika mechi ilionekana kama inaweza ikawa ngumu, lakini tumefanikiwa.
Na tumeweza kushinda goli 3 za kuweza kuwa sisi na pointi 10 na kuweza kuingia robo finali. Safari hii Simba timu moja ni nzuri na tunaweza tukafika mpaka finali. Umeona bwana.
Okay, pengine unategemea nini?
Tegemea kwamba sisi mwaka huu tuchukue kikombe cha Afrika. Ndio.
Naona inawezekana.
Naweza kama ni siwezekani. Inawezekana sana tu. Umeona bwana. Itakuwa sherehe kubwa sana kama tutachukua kikombe na kileta hapa nyumbani. Kwani wategemea Liverpool baada ya miaka 30 utachukua ubingwa? Na mbona walichukua ubingwa vikombe vyote vile? Na safari Simba wanaweza kuonesha maajabu kwamba ni timu bora katika Tanzania. Simba ni timu bora Tanzania. Hakuna timu inaonyesha maajabu katika Tanzania, ni Simba. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Muchacho baba lao.
Kipindi cha wakati huo tunafunga goli 5 tulikuwepo. Sema timu yetu imeimarika kwa kiwango kikubwa, lakini siri kubwa ya Simba ni ushirikiano mkubwa na umoja ambao upo katika klabu ya Simba. Moja mbili, lakini ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na mwenyekiti wetu Bwana Mohamed Dewji, na ndio maana unaona kuna mabadiliko makubwa sana ya timu. Ukiangalia timu yetu imeimarika sana na tunaweza tukacheza mahali popote na kupata matokeo mazuri tu ya ushindi.
Ushindi wa leo, kuna bonus yoyote kwa wachezaji ambao mliahidi kwa ushindi wa leo wa 3-0 dhidi ya Al Merrikh ya Sudan?
Ni kawaida klabu ya Simba ina bonus structure ambayo iko wazi. Wachezaji wanajua wakicheza mechi za ligi wakishinda wanapata kiasi gani, na mechi za kimataifa wakishinda nyumbani wanapata kiasi gani, na mechi za away ni inajulikana wanapata kiasi gani. Kwa hiyo sio jambo ambalo linaahidiwa kutokana na mechi na mechi. Mambo ya mechi kwa mechi ni mambo yamepitwa na wakati, ni jambo ambalo wanakuwa wanajua mapema, wanajua wanapokuwa wanacheza wanahitaji ushindi na ni bonus kiasi gani watapewa.